Msamaria alikutana kisimani naye Yesu, akamwambia, nipe maji ninywe, nitakupa ya uzima wa milele. Mwanamke yule Msamaria alikutana kisimani naye Yesu, akamwambia, nipe maji ninywe, nitakupa ya uzima wa milele.
Bwana, nimekubali wito wako, nimesikia sauti yako, unanihitaji niwe mtumishi wako, niwe balozi kwenye nchi ya giza, japo roho yangu na mwili wangu ni dhaifu, nimekubali kukutumikia.
Mpendwa msikilizaji, ni tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2015. Nakaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ambapo asubuhi ya leo somo letu linasema kwa kupatana, na tunasoma kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Tuombe. Mfalme mkuu Mungu wetu, ni kwa neema yako tu asubuhi ya leo watoto wako tunasogea tena mbele ya kiti cha rehema. Kama ambavyo mitume waliweza kudumu pamoja wakiwa na nia moja na wakiwa kwa umoja, saidia na sisi watoto wako katika kanisa lako la leo tuweze kudumisha umoja na upendo huu kama ambavyo ilikuwa kipindi cha mitume. Katika jina la Kristo Yesu tunaomba, amina. Mpendwa msikilizaji, kwetu sisi leo kweli kama ilivyokuwa kwa wanafunzi wa kwanza, ahadi ya Roho ni yetu. Mungu leo atawapa wanaume na wanawake uwezo kutoka juu kama alivyowapa wale ambao katika siku ya Pentekoste walisikia neno la wokovu. Katika saa hii hii Roho na neema yake ni kwa ajili ya wote wanaovihitaji na ambao watamwamini kwa alichokisema. Zingatia kwamba ilikuwa ni baada ya wanafunzi kufikia umoja mkamilifu, wakati ambapo walikuwa hawashindani tena kwa ajili ya nafasi za juu zaidi, ndipo Roho alipomwagwa. Walipatana. Tofauti zote ziliondolewa na ushuhuda unatolewa juu yao baada ya Roho kumwagwa ni ule ule. Zingatia neno katika Matendo ya Mitume 4 mstari wa 62, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Roho wa yeye aliyekufa ili wenye dhambi wapate kuishi aliluhuisha kusanyiko lote la waumini. Wanafunzi hawakuomba kupewa baraka kwa ajili yao wenyewe, walilemewa na mzigo wa Roho. Injili ilibidi ipelekwe hadi miisho ya dunia na walidai kipaji cha uwezo ambao Kristo aliuahidi. Ndipo ikatokea kuwa Roho Mtakatifu alimwagwa na maelfu waliongoka katika siku moja. Mpendwa msikilizaji, ndivyo inavyoweza kutokea sasa. Hebu Wakristo na waweke mbali chuki zote na kujitoa wenyewe kwa Mungu kwa ajili ya wokovu waliopotea. Hebu na waombe kwa imani kwa ajili ya baraka iliyoahidiwa, nayo itakuja. Umwagaji wa Roho katika siku za mitume ilikuwa ni mvua ya vuli na matokeo yake yalikuwa ni ya kupendeza. Lakini mvua ya masika itakuwa nyingi zaidi. Je, ahadi kwa wale wanaoishi katika siku hizi za mwisho ni ipi? Zekaria 9 mstari wa 12, maandiko yanasema, irudieni ngome enyi wafungwa wa tumaini, hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Zekaria 10 mstari wa kwanza pia naongea, mwombeni Bwana mvua ya wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Mpendwa msikilizaji, hadi kufika hapo nakuwa amefika mwisho wa tafakari ya neno la asubuhi. Tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Asante kwa kutukumbusha umuhimu wa kuweza kuwa na umoja ili tuweze kuipeleka kazi yako hadi mwisho ya nchi. Saidie tuweze kumpokea Roho Mtakatifu kama ambavyo uliwasaidia mitume. Hili ndilo ombi letu kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina. Kwa kuhitimisha somo hili, mpendwa msikilizaji, kwaya ya Magadirisho kutoka pale mjini Arusha wanakuja na wimbo semao kama wakati wa zamani. Mimi naitwa Mwalimu Marwa, nikutakia siku njema.
Kama wakati wa zamani, wakati wake Nuhu, Yalizidi, wakamdharau Mungu. Akamwambia Nuhu aijenge safina, yeye na jamaa yake waingie humo. Kama wakati wa zamani, wakati wake Nuhu, maovu yalizidi, wakamdharau Mungu. Akamwambia Nuhu aijenge safina, yeye na jamaa yake waingie humo. Mvua ikanyesha usiku na mchana, watu wakagonga, fungua mlango.
Mwanamke yule Msamaria, aha, kisimani naye Yesu, nipe maji ninywe, aha. Mwanamke yule Msamaria alikutana kisimani naye Yesu, akamwambia, nipe maji ninywe, nitakupa ya uzima wa milele. Mwanamke yule Msamaria alikutana kisimani naye Yesu, akamwambia, nipe maji ninywe, nitakupa ya uzima wa milele. Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie. Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie. Mwanamke naye akamjibu, wewe Myahudi na mimi Msamaria, haitowezekana kamwe mimi, sheria yetu haituruhusu kamwe.
Mwanamke naye akamjibu, wewe Myahudi na mimi Msamaria, haitowezekana kamwe mimi kunywa nawe.
Mwanamke naye akamjibu, wewe Myahudi na mimi Msamaria, haitowezekana kamwe mimi, sheria yetu haituruhusu kamwe. Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie. Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie. Jioji mwenzangu moyoni mwako, Mwokozi wetu atakaporejea, ndugu, takuwa katika kundi la Bwana, twapaswa kukesha tukimngoja Bwana. Jioji mwenzangu moyoni mwako, Mwokozi wetu atakaporejea, ndugu, takuwa katika kundi la Bwana, twapaswa kukesha tukimngoja Bwana. Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie. Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie. Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie.
Fungua moyo, anabisha Yesu, hatuyajui. Fungua moyo ndugu,
Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, Anabisha mfungulie, fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie, fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie, fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie, fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie.
siku ya leo anabisha, fungulie Bwana Yesu.